Nzengeli goli lake la pili msimu huu dhidi ya Namungo na leo dhidi ya Coastal Union magoli mawili. Msimu uliopita magoli 6, msimu wa nyuma yake magoli 6, msimu wako wa kwanza magoli 11. Msimu huu Max ameweka malengo gani yake binafsi kiasi na malengo ya klabu ya Yanga?
Kwangu binafsi ni kuendelea kupambania timu kwanza, kwa sababu timu ndio kwanza, alafu malengo yangu personal yatakuja mdogo mdogo, ni kuendelea kufight, kuendelea kupambana, kufanya zaidi nilivyofanya mwaka uliopita.
Safi. Msimu huu tumefanya maboresho maeneo ya ushambuliaji, eneo la mawinga. Timu kidogo imebadilika katika eneo la juu la klabu. Unajisikiaje na unaona vipi adaptation ya wachezaji wapya na maelewano yenu kama kwa timu mnayonaje?
Ni faraja, ni faraja, ni kitu kizuri sana.
Faraja. Sasa
Mimi kama mtu ambao nipo hapo kama msimu wa 4 sasa hivi, kuona kwamba kuna wachezaji ambao wameongezeka, wataongeza pia kitu ambao unaonekana kutoka mazoezini, ni kitu kizuri sana kwa ajili ya timu. Kwa hiyo mimi nawatakia msimu mzuri sana, kwa kuwa msimu wao wa mwanzo wao wa kwanza, nawatakia msimu mzuri, nawatakia wafanye vizuri, na tutakuwa pamoja nao kuendelea kuwa support, na msimu utakuwa bora na mzuri kwao.
kiacha majina makubwa ambayo injinia ameyaongeza, kuna vijana pia tumeona kocha Manqoba amekuwa akijaribu kuwapa nafasi vijana kina Kazimoto, kina Casemiro, bado kuna mtu kama Chuga, Mwijage naye pia. Una neno gani kwa vijana wapya wadogo ambao pia wanapewa nafasi? Umewaonaje kwanza?
Mimi ni sio bahati mbaya, sio bahati mbaya wao kufika hapo walipofika leo. Mimi nikipata muda wa kuongea nao kidogo na wasupport kila siku mazoezini, nawaambia ndugu zangu, tunazima tupambane. Hujafika hapa kwa bahati mbaya, umefika hapa kwa sababu una quality. Oh, mimi kama mkubwa kwao nawapenda na pia nawatakia wafanye vizuri sana katika msimu wao huu. Waendelee kupambana kwa sababu kwa ajili ya timu, na waendelee kupambania maisha yao binafsi. Unajua maisha yetu hii yenyewe unapambania kwa sababu ya timu, lakini ndio maisha yako wenyewe unapitia hiyo hiyo. Kwa mimi nawapenda na nitaendelea kuwasupport kila siku kama nitakuwepo, nitaendelea kuwasupport sana na kuwapa motivation ya kupambana.
Hii tuzo leo dedication kwa nani leo? Kwa Mungu.
God tu. Mungu tu. Mungu tu.
Kitu gani ambacho leo ungetuambia kuhusu, kwa sababu umekuwa ni mtu wa imani sana. Leo una neno gani la kuambia vijana? Kuna watu wako mashabiki wanatamani kusikia neno la faraja kutoka kwako.
Mimi kama Maxi Nzengeli na nawaita vijana wenzangu wale ambao wananipenda wanafuatilia, nawaomba sana waamini. Waamini kwenye maisha, lazima waamini katika kitu fulani. Huwezi kuishi tu bila kuamini, yani wewe upo upo tu, haiwezekani. Kwa kuwa upande wangu mimi nawaambia,
Kuna watu wanakata tamaa Max, kuna watu wanakata tamaa. Amefanya lakini hatoboi.
waamini, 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 waamini kwamba Mungu anaweza. Kwa kuwa Mungu anaweza, wapambanie kwanza physically, alafu spiritually Mungu mwenyewe anaona. Unajua kwa Mungu hauhitaji kudeserve ili Mungu akupe.
Hiyo unahitaji nini?
Hauhitaji kudeserve ili Mungu akupe. Ni neema labda tu. Yaani inafanya tu mtu umepokea, Mungu aangalie kwa sababu wewe ndio umepambana sana, nakupa. Sidhani sana kama ni hivyo. Unaona? Oh, waendelea kuamini, waendelea kufanya in the right position, mambo ambayo yapo right, na Mungu atafanya njia.
Inabidi ufungue darasa. Ufungue darasa la kutoa elimu. Bwana Max anasema usidhani kwamba wewe ndio unayefaa zaidi kupata. Wakati mwingine ni neema tu za Mwenyezi Mungu. Usidhani kwamba wewe ndio unayestahili kuliko watu wengine. Lakini anachokusisitiza ni wewe kujituma na kujiamini. Maxi Nzengeli, kila laheri ndugu yangu.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana, tunashukuru sana.
Unataka kumwambia chochote?
Nataka nimwambie mtukuze Mungu, usimwache Mungu kaka.
Amesema hivi,
Asante sana ndugu yangu.
Mungu ndo kila kitu.
sikiliza, amesema hivi, usidhani kwamba wewe unastahili sana. Mungu ndo anayeamua.
Mungu pekee. Mungu toujours.
Alafu nenda ukasome Biblia.
Mstari gani? Utakuta mstari gani?
Psalms 113. 113.
Ni Zaburi au nini?
Psalms ndio Zaburi, ndio Zaburi.
Psalms, Zaburi ya 113.
Inasema
Kasome utukuze Mungu wako. Yaani wewe endelea kutukuza Mungu na mambo yatakuwa sawa.
félicitations mon frère. Félicitations.
Moi aussi.
Ah, merci beaucoup.
Contrat de devoir.
Content aussi de vous revoir.
Unataka kusema nini?
Mimi sitaki kusema kitu. Tulikuwa tumeuliza watu kwenye swali letu kwenye Yanga TV, nani atafunga goli la kwanza?
Naye atafunga goli la kwanza.
Na uzuri goli la kwanza leo limefungwa na nani?
Albert.
Albert Kangwana. Kwa wale ambao mmekosa, next time tutauliza tena swali lingine kwenye Yanga TV tutakapopata inshallah. Minus 1 zitakuja sana. Vipindi vya minus 1 na dakika chache kabla ya mechi zitakuja nyingi sana.
Mkuye mkuye.
Bwana Priva, umemwona Zakwani?
Sasa sikiliza, kama hukuwahi anyway, kuna watu hawajawahi kupata nafasi ya kuniona mimi nikiwa ninacheza enzi zangu.
Aha.
Yaani kama hujawahi kuniona mimi, mtazame Zakwani.
Unamuona Privaldinho pale.
Ndio na Privaldinho.
Bwana, kila la heri.